Mchana huu wa leo tunaenda kuzungumzia kisa cha Yesu. Ni kisa kinachopendeza na cha huzuni sana. Hii ni mepu ndogo ambapo Yesu aliweza kuishi. Aliishi pale Misri kama kijana mdogo, kama mtoto, na kisa chake ipo katika eneo hili la Korazin, yaani miji kama Korazin, Kapernaumu, Kana, Bethsaida. Maeneo haya yote, Nazareti, haya ndiyo maeneo ambapo mafundisho yake yalifanyika. Na tunaposhuka chini pale, unafika mahala panaitwa Bethlehemu pale chini na Yerusalemu na bahari ya chumvi hapa pale juu utaona bahari ya Galilaya. Kisa cha Yesu ni kisa cha mtu aliye mchungaji, mtu ambaye anaongoza watu wake. Katika nchi yangu utapomwona mchungaji hana maana yoyote, kwa sababu mchungaji katika nchi yangu anawafukuza kondoo na ana mbwa ambao wanamsaidia kuongoza wale kondoo kupitia katika mlango fulani, na wale mbwa hukimbia na kuwafukuza upande huu na upande huu na kuongoza katika njia nyembamba, na kondoo wale huwa wanaogopa katika wakati huu. Na kwa hivyo dhana hii ya mchungaji ni jambo ambayo si ya kawaida. Hii ndio picha ya mchungaji kutoka Mashariki ya Kati, na utaona kwamba mchungaji anaongoza na kondoo wanamfuata. Kondoo hawa wanamtazama mchungaji, na ni tofauti sana na mambo katika nchi zingine. Hapa ni mchungaji katika Mashariki ya Kati, na utamuona huyu mchungaji akiwa na kondoo wake na kuona kwa makini kwamba wanamtazama mchungaji yule. Na huyu bwana alikuwa na sura nzuri, kwa hivyo nikampiga picha. Tukachukua filamu ndogo ya mchungaji na angalia kondoo wanamtazama mchungaji wao na wanamwamini mchungaji yule. Tazama hii kwa makini. Anatembea, kondoo wanatembea, hawezi kwenda mbali. Wana mshikamano na mchungaji wao. Ni picha nzuri jinsi ambavyo Yesu anavyotuonyesha kwamba yeye ni mchungaji, anaongoza na sisi tunafuata. Kisa cha Yesu ni kisa cha ajabu mno ambayo imewahi kuwepo katika sayari hii. Na kila sehemu unapoenda katika Mashariki ya Kati kuna maeneo matakatifu kutokana na maeneo haya yote, na watu wanaamini kwamba kuna utakatifu fulani katika maeneo haya. Ni vizuri kwenda pale, ni vizuri kuyaona, lakini hamna utakatifu wowote na eneo. Unaweza mkutana na Yesu vyema katika chumba chako ndogo kama jinsi ungemkutana naye hapa. Lakini ukitaka kuongeza ujuzi wako ili kuangalia jinsi mambo yalivyofanyika, basi ni kisa tofauti. Lakini unapoenda pale kupokea neema spesheli, hiyo ni uongo. Kwa hivyo hiyo ni eneo ambalo wale wachungaji walikuwepo jioni ile. Utaangalia kuna nyota pale chini, jinsi walivyoambiwa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na katika pango hili kuna kanisa pale na michoro ya wale vijana wachungaji katika mandhari hiyo. Wakati malaika alipokuja kumwambia kwamba Yesu Kristo amezaliwa katika Bethlehemu, walikuwa nje katika uwanja kama huu. Kwa hivyo wakati ambapo mambo haya yalifanyika, haikuwa tarehe 25 Disemba, ambayo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa miungu ya wapagani kama Osiris na Zeus, kwa sababu walikuwa pale nje, na hivyo basi haikuwa wakati wa kibaridi kikali kama vile tarehe 25 Disemba inavyoonyesha. Hapa ni uwanja wa Ruth, na ni kisa kizuri, kisa cha Ruth Moabu, ambaye ni kisa cha Biblia ambayo kinatuambia kwamba Mungu hawakatai mataifa. Hata kama Moabu Ilikuwa ni taifa asi. Mtu alitoka Moabu, alimkubali Yesu kama mwokozi wake. Hawakumjua kama hivyo kwa sababu hakuwa amezaliwa, lakini waliamini kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu wa kweli na yeye ndiye anayefaa kuwa Mungu wao. Huu ni mji wa Bethlehemu ambapo Yesu alizaliwa, na kuna maeneo mazuri pale. Nani amewahi kuwa pale? Ni eneo zuri. Watu ni wazuri pale kuwatazama, ni kama kuchukuliwa, kusafirishwa katika zama za kati. Na huyu mzee hapa anapendeza sana. Kuna sura hizi nzuri katika maeneo haya. Na unapotembea katika mitaa hii, kuna wakati mmoja ni eneo hatari. Kuna wakati mmoja tulipigwa mawe, lakini tuliweza kupona. Na katika maeneo mengine sisi ndio tulioruhusiwa kusafiri pande zote mbili, yaani kati ya Israeli na Lebanoni. Kisa cha kushangaza. Waisraeli kwa ghafla huweka ua na yeyote upande huu anabakia upande ule na yeyote upande huu anabakia upande huu. Lakini walitia ua hili katikati ya uwanja wa bwana huyu. Kwa hivyo na yeye alikuwa ndio mwongozaji wetu. Kwa hivyo alikuwa ndiye aliyeruhusiwa kuwa upande wote. Kwa hivyo sisi ndio tuliokuwa na kibali cha kuwa pande zote mbili, na kila mtu alibaki upande wao. Wanasema kwamba ni Mungu amewaagiza kufanya hivyo. Ilikuwa ni maeneo hatari na tuliingia katika maeneo ambayo watu wasingeenda. Nimekuwepo pale Bethlehemu ambapo huwezi kutembea. Kuna mahujaji wengi, ungetembea katika mistari. Lakini tulikuwa na makanisa wazi kwa ajili yetu. Tungeingia katika maeneo haya. Ilikuwa ni eneo zuri. Na wale waongozaji walikuwa na uchu wa fedha mno. Kwa hivyo wangetupeleka maeneo yasiyotembelewa na watu mara kwa mara. Kwa hivyo mazuri yanaweza kupatikana kutokana na mabaya. Eneo la soko hapa ni eneo wanapouza nyama. Ikiwa unataka nyama yako basi ununua pale. Na kulikuwa kuna nzi wengi mno. Ungeingie pale na kununua nyama yako. Sidhani kwamba ni neno zuri. Huyu bwana alitaka kutuuzia kuku huyu na akataka niweze kununua kuku huyu. Alikuwa anahitaji sana na hakutaka niondoke. Nikamwambia sitaki kununua kuku wako, lakini hakutaka niondoke. Kwa hivyo akabishana nami na hakutaka nikwende, akataka ninunue kuku huyu. Baadaye akawa ameniudhi. Kwa hivyo nikamwambia sasa tutabishana nawe. Kwa hivyo tukabishana naye chini tena na tena tena na tena, naye akaudhika kwa sababu ilikuwa ni vema, na nikazidi kubishana naye. Baadaye akakasirika na kuniambia chukua bure basi. Na nikamwambia hapana, mimi sili nyama. Hivyo ndivyo alivyoonekana. Alishtushwa sana, hakuamini kwamba haya yanawezekana. Baadaye akaweza kucheka na baadaye tukawa marafiki. Hapa ndipo eneo wanalotengeneza mikate na haionekani kuwa na joto jingi. Mkate ni mkate, huwa wanaitia kwenye, wanaioka katika eneo hili, na wanawake hawaruhusiwi kuwa katika eneo hili kwa sababu sio vizuri kwa mwanamke. Ukimwambia bazanka pale nyuma hata kubali. Na hili ni kanisa maarufu, kanisa la Nativity ambapo Yesu aliweza kuzaliwa, wanasema hivyo. Hatujui kama maeneo haya takatifu ndiyo halisi, mengine ni halisi. Labda hili ni eneo halisi alipozaliwa Yesu. Maeneo haya yalichaguliwa hapo awali, na hii hapa ilichaguliwa na mama yake Konstantino, na aliweza kujenga kanisa hilo pale, ambaye ilikuwa ni kanisa ya Kibizantini ambayo ilikuwa ni ya Kiorthodox.
Kwa hivyo kumekuwa na vita katika eneo hili kati ya Waorthodox na Wakatoliki waking'ang'ania maeneo haya. Vita hivi havikuweza kufikia mwisho hadi wakati wa Ekumene. Na kanisa hilo wanalishiriki kati ya Wakatoliki na Waorthodoksi, na huwa wanabadilishana katika misa yao. Unapoingia katika eneo hili lazima upitie mlango mdogo ambayo lazima uiname ili kuonyesha heshima na unyenyekevu. Kwa hivyo lazima uchutame, na unapotazama kanisa lilikuwa wazi, hakukuwa kuna mtu pale. Tulipokuwa pale hapo awali walikuwa watu wengi. Na sakafu hii ni sakafu isiyo halisi. Pale chini kuna michoro ya zamani kuanzia wakati wa Konstantino. Kwa hivyo ilikuwa ni eneo takatifu na kuna maneno mengi, historia nyingi ambayo haikuweza kufanyika. Lakini ilikuwa inafurahisha kwamba mwanga huu uliingia kanisani tulipokuwa pale. Na katika nguzo moja kuna mashimo haya. Na mashimo haya ni ya nini? Wanasema kwamba Maria aliweza kutokea katika kanisa hili siku moja, naye akazifanya vidole vyake kwa namna ya msalaba na kuziingiza kwenye nguzo hizo, na basi kukawa na mashimo hayo. Hiyo ni vidole vya Maria pale. Na ukitia vidole vyako katika mashimo hayo, basi utapokea mibaraka ya kipekee. Nilipoangalia katika mashimo hayo, niliona kwamba yalikuwa yamefanywa vibaya vibaya. Labda ni mtu aliyechonga vibaya vibaya. Ingekuwa ni ya uungu, yangekuwa mazuri kabisa. Kwa hivyo hii ni kisa ambacho kinaweza kuwavutia watu, na utashangazwa katika wakati wa kawaida watu wanakuwa wengi katika eneo hili ili kutia vidole vyao pale, na wanaamini kwamba watapokea mibaraka ya kipekee kutoka kwa Maria ikiwa wataweka vidole vyao pale. Kanisa bila shaka ilikuwa pale chini. Niliwaonyesha kwamba kuna ukuta wa chini ambao ulikuwa umefunikwa na mbao, ilikuwa chini kidogo. Kwa hivyo ikiwa ungetaka kuingia pale chini ambapo wanasema kwamba Yesu alisimama, lazima ushuke kwa hatua hizi na ukafika katika eneo hilo, na hapa lipo, na hapa wanasema kwamba hapa ndipo aliposimama katika eneo hili. Kwa hivyo ukiweka mkono wako pale, ungeweza kusamehewa na kanisa Katoliki. Ni kumaanisha kwamba dhambi zako zote zingeweza kusamehewa, na wanasema kwamba maeneo haya unaweza samehewa kwa siku 90 kabla ya. Kwa hivyo ukitaka kufanya anasa zako, ni vizuri kwenda ukaweka mkono wako pale, na kwa miezi 3 unaweza fanya chochote unachokitaka. Na hakuna swali wala hukumu ambayo itakuja kutoka mbinguni. Tulikuwa pale kwa wakati ambapo hakukuwa kuna mtu pale, ilikuwa inashangaza. Kwa hivyo tulipofika pale, hakuna mtu ambaye angekuwa pale. Watu hawa walishangazwa. Walikuwa wanafanya matambiko yao ya kawaida, na hivyo basi tukaweza kuingia kati ambayo haikuwapendeza. Lakini tulikuwa na kamera zetu na tukaweza kupiga picha. Utatazama jinsi walivyokasirika. Na hawa ni Waorthodoksi wakifanya misa yao pale chini katika kanisa hilo ambapo watu hawaruhusiwi kuwepo. Hapa walipo, hivyo ndivyo walivyovalia. Walikuwa wanafanana kama wanachama wa Ku Klux Klan kuliko makasisi. Hawa ni makasisi wa Kiorthodoksi wakiweza kusema misa fulani, na haya ndiyo yaliyofanyika. Hebu weka sauti. Huyu bwana amekasirika kwa sababu ya kumpiga picha.
Ամեն ասեմ ձեզ։ Զոր լրմավ տվավ թշնամություն։
Yule bwana pale ana hasira ya kumuua mtu. Hana urafiki hapa. Haya ni madambiko wanayofanya. Sijui walikuwa wanafanya nini pale, lakini ni vitu vya kushangaza. Basi Waorthodoksi wanapoondoka, Wakatoliki huja na hufanya mambo yao. Hapa kuna kikundi cha mahujaji wa Kikatoliki. Kuna mwanamke mmoja pale aliye na misalaba mitatu mbele yake na uso wake umefunikwa. Na ni eneo zuri wanasema, ikiwa unataka kutakaswa kutokana matatizo yako. Nje ya kanisa utaona Euronymous akiandika maandiko, wanafuvu chini pale. Hii ni namna ya kimizimu ya kichawi, na ni swali la kifo na maisha na miduara ya maisha na kifo. Na ukienda chini katika kanisa hilo utapata pango hili. Hili ni pango wanalolisema, ambao wanasema Maria aliweza kuzaa. Na utagundua kwamba utaona miduara mitatu inayopatikana katika upagani. Ikiwa eneo hili ni la kipagani au la, mimi sijui. Pale chini katika kanisa utapata mafuvu ya vichwa ambayo wanasema kwamba ni mafuvu ya watoto waliouawa na Herode. Siamini hayo, lakini hivyo ndivyo wanavyosema. Na pale chini, hiyo ni moja yao, nilipiga picha. Katika wakati fulani nilipokuwa pale, bomu lilipuka katika eneo nililokuwepo dakika chache zilizopita. Ni eneo hatari mno. Hapa ni pango lingine, na katika pango hili ni eneo la kumwabudu Maria, na wanasema kwamba hapa ndipo Maria alimlisha mtoto wake. Sijui kwa nini sehemu hizi zinabadilika, sehemu alipozaliwa, na wana hata pango ambalo Yosefu aliweza kusubiri wakati Maria alikuwa anamlisha mtoto katika chumba kingine. Unapokuja katika hili, wanapaita eneo la maziwa, na unapoingia ndani unaangalia inaitwa Milk Grotto la Grotte du Lait, na unapofika pale kuna kanisa imejengwa katika pango, na pale katika ukuta kuna madoadoa meupe, na haya yameweza kuhakikiwa na Rumi ikiwa na hati kutoka kwa Papa kwamba ni maziwa ya Maria yaliyomwagika ukutani, wakati ambapo ni mambo ya kushangaza, wakati ambapo alimpa Yesu maziwa. Kwa hivyo mwongozaji wetu aliyekuwa pale alifurahishwa kutuonyesha mambo haya, na kwamba ungepokea mibaraka ya kipekee na utaangalia hati hiyo ya kuhakiki mambo haya, wakisema kwamba ni maziwa hakika ya Maria. Kwa hivyo nikamuuliza yule mwongozaji, nimekuwa katika mapango mengine na nimeangalia madoadoa meupe ukutani. Haya ni chokaa yaliyotokana na mvua. Akaniambia kwamba yale mengine ni hivyo, lakini sio hii. Haya ni maziwa. Hii ni Milk Grotto maarufu. Ukiangalia pale chini utaona kwamba kuna mapango mengine madogo na kuna mchoro mwingine huu hapa. Hii ni upagani. Hii ni mafundisho ya Isis. Utaona katika mafundisho ya Isis, Maria anachukua sehemu ya Isis. Na Isis alikuwa ndiye malkia wa uzazi. Baadaye aliweza kumzaa Horus wakati ambapo mume wake alikufa baada ya kumtengeneza. Hivyo basi, ikiwa watu wangekuwa na matatizo ya uzazi, wangeweza kumwabudu Isis, na Isis angeweza kutatua matatizo yao ya uzazi. Wangekuwa na matatizo ya maziwa, basi Isis angewapa maziwa. Na hii ni upagani uliofufuka katika Ukristo katika maeneo haya. Yesu Kristo aliweza kupona mauaji ya Herode na familia yake ikaweza kushuka Misri. Biblia inatuambia hivyo. Na wakaweza kuchukua muda fulani pale Misri, na kwa muda fulani ili yule bwana, ule mtoto aweze kufikia utu uzima sawasawa na tamaduni za Israeli, na hivyo basi akatoka Misri akaishi pale Nazareti. Na tulipoenda pale Misri, Hili ni eneo ambalo wanalosema kwamba familia takatifu iliweza kushukia na wana michoro pale. Na kanisa ya Kiorthodox katika maeneo haya wana maeneo haya wanayoita maeneo takatifu, na ni kisa cha Yosefu na familia yake walivyokuja Misri. Na kanisa moja maarufu ni Coptic Orthodox Patriarch Monastery and Virgin Mary Church pale Adawiya pale Misri. Ni kanisa maarufu, na miaka michache iliyopita, sijui ni miaka mingapi, pale miaka ya 90, Maria alitokea hapa. Na muonekano wa Maria katika eneo hili, na Waislamu wakaweza kushtuka. Huyu hakuwa Maria kwa sababu ni kinyume na Biblia, lakini muonekano uliweza kufanyika hapa katika kanisa hili. Na utaangalia michoro ya kanisa hili, ishara pale. Na ilikuwa ni Jumapili ya Mitende, na huyu kiongozi wa kanisa alikuwa amebeba mitende. Na ni kisa katika kanisa hili, wakati familia ilikimbia, jinsi walivyoshuka chini kutoka sehemu walivyokuwa wakafika Misri, na kuna kisa jinsi walivyokuja na mto Nili na wakakaa katika eneo hili. Na inashangaza kwamba kanisa hili lina kitabu cha miujiza. Wananakili tu mambo haya. Kitabu hiki kizito kilikuja kikielea chini ya mto Nili siku moja. Na kwa sababu ilikuwa ni eneo takatifu, watu hapa wana heshima ili kupokea mibaraka hii. Na ni kitabu kilikuja kikishuka chini na ilikuwa imefunguliwa katika ukurasa mmoja, na utaangalia, hebu tazama kwa umakini, na hii ndiyo maandishi ya mambo yaliyofanyika, na ni katika ukurasa gani iliweza kufunuliwa, na ni kitabu kilikuwa kinaelea. Na inasema hivyo: Jumaa tarehe 12 Machi 1967, baada ya maombi ya asubuhi, watu waliona kitu kikielea juu ya maji karibu na mahali familia takatifu ilishuka. Washiriki wengine walishuka chini na kukuta kwamba ni Biblia iliyokuwa ikielea juu ya maji na ilikuwa imefunguliwa katika Isaya 19:25, ubarikiwe Misri watu wangu. Licha ya mawimbi ya maji na uzito wa maji ilielea. Jambo hili lilichukuliwa kuwa ni miujiza na ishara ya mibaraka ya Mungu kwao. Ni fungu wanalolitaja pale ni la kushangaza. Isaya 19:25 haisemi hivyo tu, inazungumzia siku za mwisho kwamba kutakuwa na mibaraka kule Misri na Asiria na Yerusalemu, ikimaanisha kuwa ujumbe wa Mungu utawafikia hata na mataifa ya wapagani, nao wataikubali haki ya Kristo. Ni unabii mzuri wa siku za mwisho, na wakachukua tu sehemu ndogo hili na wakaweza kusema ni ya kwao, ili ionekane kwamba wao ndio watu wa Mungu hasa. Na hivyo ndivyo Korani inavyosema kwamba Ishmaeli ndiye mrithi wa kweli na sio Yakobo. Hapa ndipo Biblia hilo lilipopatikana ikiwa inaelea. Na tulipokuwa pale Misri, kuna eneo lililonishangaza mno. Ni eneo linaloitwa mji wa takataka. Ni eneo la kushangaza ambayo nimewahi kuangalia kwa maisha yangu. Unapotembea katika mitaa ya Cairo, Cairo ina watu takriban milioni 50 wakiishi katika mji huo. Ni mji wa machafuko katika uso wa nchi. Hakuna kitu kama hicho, yaani ni Armageddon inayosubiriwa. Lakini ufikiria kwamba takataka ya mji huu wote, katika miji ya kawaida wanafanyia nini takataka? Huichukua nje na baadaye wakayaweka katika maeneo ya takataka nje ya mji na kuichoma. Na je, unaamini, unafikiria watu milioni 50 wakiishi katika eneo kama hili, wakachukua takataka yao na wakayapeleka katika maeneo maskini na wakayatupa katika mitaa? Na watu hawa wanaipekua takataka hii na wanaishi ndani ya takataka. Ni mji wa takataka ndani ya mji.
Ukichukua picha hapa watakukasirikia sana. Kwa hivyo picha zangu sio nzuri kwa sababu nilikuwa najificha ficha.
Like that.
Watakuwa ikiwa watakuona ukipiga picha hapa.
But what's amazing about
Lakini cha kushangaza kuhusu mji huu kwamba unapotembea katika mji huu wa takataka kuna mlango, unapoipitia unaenda katika eneo tofauti. Nitawaonyesha mambo haya.
this is when you come into
Hii ndivyo unavyoingia katika mji huu, hivyo ndivyo wanavyoishi. Hauwezi kuamini, niliwahurumia sana. Angalia vyumba vyote vimejaa takataka na wanaishi pale. Hiyo ni nyumba zao. Na vyumba hivi vyote katika majumba haya ni takataka. Angalia malori yanaingia pale kwa mamia, misongamano ya magari, na kila mtaa unaonekana hivi. Na ni malori ya takataka yakiingia. Harufu iliyo hapa haiwezi kufikirika. Sisi kupita hapa hatukugusa kitu chochote, na watu waliokuwa pamoja nami walipata kuharisha. Inashangaza. Virusi hapa ni hatari mno, na hao watu wana kinga ya namna ya juu. Utaangalia misongamano ya magari na takataka zikiwa pale. Picha zangu sio nzuri, zimepigwa vibaya vibaya, na punda hawa wanaleta takataka katika mji, utaiona pale. Na hii ni takataka yote, na huyu bwana anakunywa chai yake karibu na takataka. Hii ni takataka aliyoipekua na kuichagua. Na hawa watoto wadogo wanaishi katikati ya takataka. Unaweza kuamini hili? Inatisha. Ningependa kumchukua huyu mtoto na nimpeleke katika eneo zuri safi. Inatisha. Angalia duka hili katikati ya takataka. Unapopita katikati ya mlango huu, ghafla unaingia katika eneo tofauti safi mno. Na kuna kanisa hili la Kiorthodoksi hapa, na ni mwamba uliochongwa, na hii yote imechongwa, haiwezi kuaminika. Kanisa nzuri mno, ni kanisa ya Mtakatifu Bola, na unaweza kuangalia, inapendeza sana. Kuna uwanja pale, na mtu mmoja kutoka Poland aliweza kuchukua maisha yake yote hapa na akaweza kuchonga eneo hili lote. Na hii ndio uwanja ule aliyouchonga akiwa na usaidizi kutoka katika maeneo hayo. Na huyu ndio huyo bwana alifanya kazi hii yote peke yake, na kuta zote katika mji huu wa mawe imeweza kuchongwa na kisa cha Yesu. Katikati ya dunia ya Uislamu unapita katikati ya takataka, mji wa takataka, na ghafla upo katika eneo hili safi, kanisa zuri, na kisa cha Yesu imeweza kuandikwa ukutani. Yesu akiwa na wachungaji wale wakati alipozaliwa, kisa cha kuzaliwa kwake imechongwa katika mawe. Mimi ndio mchungaji mwema, imechongwa kutoka katika mawe. Kisa cha Biblia akitembea juu ya maji na mwanamke katika kisima kwa mfano. Na ni mchongo mkubwa. Hebu angalia mwamba huu hapa, ikiwa na mchongo huo, na ni mawe yaliyochongwa kisa cha Yesu kikitajwa. Huyu ni Lazaro akiweza kutoka nje ya kaburi. Ni kisa cha Yesu akitoka katika kaburi. Na angalia ukubwa wake, angalia ukubwa wa mwamba huu ambaye alikuwa anafanya kazi hii, na aliichonga kabisa. Na hapa kuna kisa cha kupendeza cha Yesu. Hebu fika karibu. Alipokuwa akiwabariki akapaa kwenda mbinguni, na kinachofuata ni utamwona mwana wa Adamu akija na mawingu na utukufu mkubwa. Na mtu mmoja alibadilisha eneo hili kuwa eneo la tumaini. Niliweza kufurahishwa. Hivyo ndivyo ulimwengu ulivyo. Unatembea katika ulimwengu huu ambaye inawakilishwa na mji wa takataka.
Na unapokuwa unatembea katika dunia hii, tumaini pekee ili uweze kufikia upande ule mwingine ni kisa cha Yesu. Utamwona mwana wa Adamu akija na mawingu na nguvu na utukufu, na hakutakuwa na miji ya takataka. Kisa cha Yesu ni kisa cha huzuni kuwahi kuwepo. Kuna filamu nyingi zimetengenezwa na hata ya juzi hayawezi kueleza mambo yaliyompata Yesu, maisha yake yalikuwaje. Niliporudi Yerusalemu, Yerusalemu imekuwa mji tofauti, ni eneo la mahujaji. Watu kwa maelfu wanakwenda pale, na hapa kuna Wakatoliki wanaoongoza watu pale, na watu pale wanajazwa na msisimuko fulani kwamba wamekuwa katika maeneo fulani. Lakini ikiwa sehemu inachukua nafasi ya Yesu, basi tunayo tatizo. Huu ni ukuta unaolia, na hapa kuna Dome of the Rock pale nyuma. Ukuta huu haukuwa hapo awali, ilikuwa ya nje. Hapa ungepanda hatua hizi. Siku hizi hawaruhusiwi kuingia pale, walituzuia hapa. Kwa hivyo nilichukua picha hii kupitia mwanya. Hivi ndivyo hekalu lilivyoonekana. Na hapa kuna nguzo kubwa ambayo ingekuwa ni sehemu ya hekalu hili, na inakuonyesha kanisa hilo lilikuwa na ukubwa kiasi gani. Na hii ndiyo menora ya kawaida inayofanana na menora. Hii ndio wametengeneza ikiwa watajenga upya hekalu. Na hawa ni Wayahudi katika ukuta unaolia. Na utaangalia herufi hizi ndogo ndogo zimeandikwa hapa. Watu huja hapa wakaandika herufi ndogo hizi kuhusu ndoto zao na kuziweka pale. Kuna filamu ndogo hapa. Nilipowatazama hawa watu, watu wenye uaminifu mno, wanasimama mbele ya ukuta huu wakiweza kuheshimu ukuta. Nilishangaa na nafsini mwangu kwamba ikiwa wangejua mwamba wa wokovu wao, lau wangelijua kwamba hakuna wokovu katika ukuta wa matofali. Wokovu upo tu kwa yule ambaye ukuta ulimwakilisha. Watu siku hizi hutengeneza maeneo matakatifu kutokana na maeneo, na baadaye wanamkosa yule yule ambayo inamwakilisha. Pale chini kuna mapito na inaitwa mapito ya siri, na unapopita ndani pale ungekwenda nyuma ya eneo hilo. Hapa ndipo Wayahudi wenye imani wanapatikana. Zamani watu hawa wangeweza kukupuuzia. Nilishangazwa ikiwa basi ungekuwa ni mpagani, wangekupuuza, wangekutazama vibaya, wangeshangaa kwa nini huyu mtu mchafu yupo hapa. Lakini nilishtushwa kwamba siku hii nilipokuwa pale, nilipopita katika eneo hili miezi michache iliyopita, hao marabi wangekuja na kutuomba hela, kitu ambacho wasingekifanya miaka miwili mitatu iliyopita. Mambo yamekuwa magumu katika maeneo haya ili wao wafanye mambo haya. Hii ni eneo lao takatifu ambapo kuna mabaki ya ukuta wa zamani, na upande ule mwingine kuna msikiti ule mkubwa. Ili ni Rabi Muorthodoksi akipitia akifanya matambiko yake. Angalia, ana amri za Mungu katika kichwa chake na pia mkononi mwake, kwa sababu Biblia inasema kwamba yafunge katika vipaji vya nyuso na katika mikono. Je, unadhani kwamba Mungu alikuwa anakusudia hilo na baadaye basi ukawa umemaliza kazi? Je, sio kwamba Mungu alikuwa amesema kwamba tuwaze vema na kutenda vema? Nadhani kwamba hiyo ina mantiki. Hiyo ni mawe katika hekalu hili, na haya ni mawe ya Herode. Ilikuwa ni mawe kutoka katika kanisa la awali.
Kwa hivyo walipoijenga tena, wakaweza kujenga kuta kama hizi. Hii ilikuwa ni mawe halisi ya kanisa katika ukuta mwingine. Na hili ni kaburi la Daudi, na sawasawa na Wakatoliki, Wayahudi huja hapa. Hapa ni eneo ambalo Yesu alibatizwa, na hapa ndipo kisa kinapoanza. Kisa kinasema kwamba Yesu alipobatizwa, sauti ilisikika kutoka mbinguni ikisema kwamba huyu ni mwanangu mpenda ninaopendezwa naye. Na kutoka pale Biblia inatuambia kwamba Yesu alichukuliwa hadi katika jangwa ili aweze kujaribiwa. Na Mathayo 4:2 inasema kwamba alipokwisha kukaa bila chakula kwa siku 40 aliona njaa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yawe mkate, akasema yule ibilisi. Ni jambo la kushangaza kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, kwa hivyo alihoji uhalali wa Mungu, neno la Mungu na uhakika wa mwana wa Mungu, naye akampa changamoto kuamuru mawe kuwa mkate. Yesu akajibu kwamba imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno litokale katika kinywa cha Mungu. Utahitaji Biblia King James ili upate maneno haya. Usipokuwa na King James utasimama hapa, kwa sababu mengine hayatakuwepo. Lakini haijalishi, ni kisa kingine hicho. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Tunadhani kwamba majaribu haya hayakuwa na nguvu sana, lakini yalikuwa, kwa sababu katika majaribu haya Yesu Kristo aliweza kutimiza kila sifa ya mwanadamu aliyeanguka. Kitu cha kwanza Adamu na Hawa walichokifanya ni kula mti wa mema na mabaya. Kwa maneno mengine, hamu ya kula kwamba ilikuwa nzuri kwa kula ilikuwa ndio tatizo lao la kwanza, na Yesu hapa alishinda baada ya kujinyima siku 40, na ambapo Adamu na Hawa waliweza kuanguka wakiwa na mambo yote, kushinda hamu ya kula na kushinda kutokuamini. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, je, Mungu alisema hivi? Kwa hivyo Yesu hapa alishinda dhambi ya dukuduku na akashinda dhambi ya hamu ya kula ya tamaa ya mwanadamu, zote kwa wakati mmoja. Na majaribu haya yalikuwa ya nguvu sana kuliko Adamu na Hawa. Na hili ni eneo lililo refu katika ukuta wa zamani. Hatuna hekalu ambalo lilikuwa katika eneo hilo. Kwa hivyo hapo awali shetani alimchukua katika eneo hili, sehemu ambapo hekalu lilikuwa, na akamtisha kumtupa. Na katika eneo hili angalia jinsi lilivyo refu. Na basi jaribu la pili anasema, ikiwa we ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa sababu imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi, usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Yesu akajibu, imeandikwa. Akamjibu tena, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hili ni jaribu kuu la pili kwa wanadamu, na ni ukweli mchungu. Ikiwa tutasikia hotuba hizi jinsi tulivyojifunza jana, ni dhambi inayowapata wanadamu wengi, ni dhambi la makusudi, dhambi la makusudi. Fikiria watu wawili ambao wanataka kutatua tatizo katika upande ule mwingine wa barabara. Kuna tatizo upande ule mwingine. Mmoja anakimbia katikati ya barabara akisema, mimi ni mwana wa Mungu, Mungu atanilinda, na anakimbia pale. Na mwingine anakuja akisema kwamba Mungu, kuna tatizo upande ule mwingine, naomba unisaidie niweze kupita barabarani, na anakimbia akipita. Watu hao wawili kwa mtu wa nje wanafanana, lakini mmoja anatenda makusudi, mwingine ni imani. Unaangalia jinsi yanafanana, hivi ndivyo yanavyokaribiana. Na Wakristo wa sasa, harakati nyingi za siku ya leo wanajifunza kutenda makusudi, lakini imani ni kitu kingine tofauti. Yesu angeweza kujirusha chini kwa Kwa sababu ndivyo inavyosema katika Biblia, lakini imeandikwa usije ukatende makusudi. Ya tatu, kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali palipoinuka, akamwonyesha kwa mara moja falme zote za ulimwengu, na akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi ikiwa utaniabudu. Watu husema kwamba angeshinda tu bila shaka kwa sababu alikuwa Mungu. Kwa nini angefanya hivyo? Lakini haikuwa swali hasa. Shetani walikuwa na yeye peke yake, na shetani kwa utukufu wake akasema kwamba nitasalimu amri tena bila kufa msalabani ikiwa tu utaniabudu hata kwa wakati mmoja. Lakini dhambi ambayo tunafaa tushinde hapa ni dhambi ya kuipenda ulimwengu, na naamini kwamba watu wengi watapotea kwa sababu ya hili ya ondoka shetani, kwa sababu imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako nawe utamtumikia yeye peke yake. Kupenda ulimwengu hakutatusaidia. Katika majaribu haya matatu, Yesu alishinda kwa niaba ya binadamu majaribu ambayo lazima tuweze kupatana nayo kwa njia moja ama njia nyingine, na baadaye akaenda Galilaya. Na pale katika njia hiyo unapoenda Galilaya kuna mji mdogo unaoitwa Maalula, na ni mji ambao umebakia katika dunia nzima ambapo lugha ambayo inazungumzwa pale ni Kiaramaiki, na ni lugha ambayo Yesu aliweza kuzungumza. Na ni vizuri kwenda pale, ni eneo zuri na ni eneo la Kiorthodoksi, na Waorthodoksi na Waislamu wanaishi pamoja na wanazungumza Kiaramaiki, na watoto wadogo wanazungumza Kiaramaiki. Hawa bwana wana Aramaiki nzuri, na hivyo basi ni vizuri kusikia Kiaramaiki. Huyu ni kasisi wa Kiorthodox anayehudumu katika eneo hilo, na tulikwenda kwake, tulimsihi aweze kusali sala ya Bwana kwa Kiaramaiki ili tusikie lugha ya Yesu ilikuwaje.
أبو ناحتي بشمو يجكاتش شماخ يثيل ملكاخ تشثكن إيروتشاخ يخبش مو تشيب على رعا أبيح لحماح أخو اليوماح غفر ليح ديوثح إخ من غفر التمخت عمينح ولو فاشتخل الناح تشاري بيوثا بيس حصل الناح مشيذا.
Hivyo ndivyo Baba yetu aliye mbinguni kwa Kiaramaiki. Bahari ya Galilaya ni eneo zuri, na hili ni eneo wanasema kwamba kulikuwa na harusi ile ya Kana ilipofanyika, na utaangalia zile mitungi, na hivyo ndivyo mitungi ilivyoonekana. Ilikuwa ni mawe, mitungi ya mawe, na baadaye waliweza kuiyatunza katika mitungi ya udongo. Na eneo hili ni mji wa Yesu. Hapa ndipo Yesu alifanya miujiza mingi na kuhubiri sana, mji wa Kapernaumu, na tutaingia pale katika hatua inayokuja. Hebu tuende katika mji wa Kapernaumu inayoitwa mji wa Yesu. Eneo hili hapa ni eneo maarufu mno. Unapoitazama haionekani kama kuna kitu, lakini juu yake kuna jengo kubwa. Utaangalia hizi nguzo za saruji na sakafu. Ni nyumba ya Petro. Ni nyumba ya Petro, kwamba Petro aliishi hapa na hili ndilo lilikuwa nyumba yake, na Yesu aliweza kuishi katika nyumba hili. Hatujui kama ni nyumba ya Petro, lakini katika kanisa Katoliki linasema ni nyumba ya Petro. Ikiwa unataka kuona kitu kilijengwa juu yake, basi hile pale. Jengo kubwa sana lililojengwa juu ya nyumba ya Petro, na inasema pale Blato Petro Apostolo. Hili ni eneo ambalo Petro aliishi, na Petro anamaanisha Mwamba mdogo, na Rumi imeweza kujenga juu ya Petro, na wana sanamu ya Petro. Ukiangalia samaki pale chini, na ni sanamu kubwa ya Petro. Ni kisa cha kushangaza kwa sababu Simoni pia ni jina la yule Simoni Magus, na Simon Magus kulingana na Eliphas Levi alikuwa ndiye Petra, yani PTR, yani Petro, ambapo tungeweza kuchukua mfumo huu wote, kwa sababu Simoni Magus alikuwa mchawi wa Nero, alikuwa ndiye kuhani mkuu wa Masizas wale. Kwa hivyo Petro anaye mheshimu hapa ni mtume au ni yule mwingine, yani Simoni Magus mchawi, yani mwanamizimu ambaye anaheshimiwa hapa. Lakini kanisa iliweza kujenga jengo hili katika nyumba ya Petro. Na ukiangalia mguu wa sanamu utaangalia samaki na mambo haya mengi ambaye inatuambia ni Petro yule mtume. Na mbele kidogo kuna sinagogi. Kwa hivyo hapo anajenga jengo kubwa na sanamu kubwa ya Petro, na ukivuka barabara kuna mabaki ya sinagogi ambapo Yesu aliweza kufundisha sana, na kuna maandishi pale kwamba ilikuwa ni sinagogi ya Yesu. Ikiwa basi utajenga kitu cha Kikristo, kwa nini usijenge katika sehemu ambayo Yesu alifundisha? Kwa nini ujenge katika nyumba ambayo hatujui kama ni nyumba ya Petro? Inaweza kuwa kwa sababu kutokana na maelezo ya Biblia, walipotoka katika sinagogi waliingia katika nyumba ya Petro ambayo ilikuwa karibu nayo. Labda ni kweli, hatujui. Hii ni sinagogi ambayo Yesu aliweza kufundisha, ni mji mwingine. Kwa hivyo Kapernaumu ilikuwa mji mmoja, mwingine ni Korazini, na haya ndiyo mabaki ya Korazini. Sio mengi, mabaki yamebaki ya pale. Haya ni miji ambayo Yesu aliweza kulaani. Yesu alisema kwamba ikiwa miujiza yaliyofanyika kwako yangefanyika katika Sidoni au Sodoma au Gomora, wangeikubali ujumbe. Lakini wewe ulikuwa na nafasi mzuri. Yesu alitembea katika miji hii na hakuna mgonjwa hata mmoja aliyebaki katika miji hii, lakini hawakumkubali. Ni eneo lingine takatifu, ni eneo la heri. Unapoingia pale lazima uwe umevaa vizuri. Ni kanisa ya heri, ni eneo maarufu. Papa Paulo wa pili alikuwa hapa mara mbili. Hapa ndiyo mimbari yake, na ni uwanja ambayo labda Yesu aliweza kuzungumza hubiri lake la kwanza. Ni hubiri zuri, ni hubiri ya ndani na hubiri kuu ambalo limewahi kuhubiriwa kwa wanadamu. Na watu wengi siku hizi wanainukuu vibaya fundisho hili kwa hali mbaya mno. Mathayo 5:3-10. Yesu alianza kusema, heri walio maskini. Neno wanalotumia hapa ni makarios, yani mibaraka ya mbinguni. Yani ni mibaraka ambayo inaweza toka kwa Mungu peke yake, ni mibaraka mikuu. Na neno linalotumika kwa maskini ni neno tokos, ambayo inamaanisha umaskini mkubwa, hohehahe, yani kukosa kabisa, bila chochote kile. Na anaanza fundisho lake. Wayahudi wameketi pale kwa mamia, wanasubiri kutangaza kwamba yeye ni Masihi na kusema, mimi ni Masihi na nyinyi ni watu wateule wa Mungu. Nimekuja kuwatia huru kutoka katika mikatale ya Warumi, nanyi mtakuwa wakuu mbinguni. Hivyo ndio alikuwa anasubiri. Na hapa anaposimama, neno lake la kwanza kama Masihi, heri walio maskini. Na kuna maneno mengi kuhusu umaskini. Anatumia neno la umaskini hohe hahe, licha ya ukuu na utajiri na mazuri ya nchi, na neno lolote ambalo ungetumia pale.
Alisema lazima muwe maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Na heri ya pili, heri walio na huzuni. Walikuwa wanataka kufurahia, hawakutaka kuwa na huzuni. Na neno la huzuni, kuna maneno mengi ya Kigiriki yanayotaja huzuni, lakini wanatumia neno penthio, yaani huzuni mkubwa, huzuni ambao unaweza kuwa nayo kwa kumpoteza mwana wako wa pekee, yaani huzuni wa namna hiyo. Heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Heri walio wapole, maana watairithi nchi. Yaani ni upole, upole ambayo hauwezi kueleza kwa maneno ya kibinadamu. Na heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu, maana watashibishwa. Neno njaa pale ni njaa ambayo unaweza patwa nayo kwa kutembea siku nyingi katika jangwa bila chakula au maji. Yaani ni njaa kuu mno. Yesu alikuwa anafanya nini hapa? Je, alikuwa anajaribu tu kuharibu binafsi wao au alikuwa anataka kuambia jambo lingine? Neno ambalo Yesu anasema hapa ni kwamba anaonyesha safari ya Ukristo. Na anawaambia heri walio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa neno lingine ni kwamba wanaogundua kwamba hawana chochote, wanaogundua umaskini wao, naja kwa Yesu bila chochote cha kumpa. Siwezi mwambia kwamba Bwana, nina hela hapa, je, naweza nunua njia yangu ya kufika mbinguni? Sina chochote. Mimi ni maskini, sina chochote cha kupa, lakini maisha yaliyojaa dhambi. Kwa hivyo lazima nifikie kiwango ambacho lazima nikubali kwamba mimi ni maskini na sina chochote. Na baadaye kitu cha pili, heri wanao huzuni kwa sababu watafarijiwa. Lazima nijue kwamba sina chochote cha kutoa na lazima niweze kupatwa na huzuni kwa ajili ya dhambi. Lazima niweze kupatwa na huzuni ya dhambi, na lazima nimtazame mwana wa Mungu na nikapatwa na huzuni na nikatubu. Na lazima niseme, Mungu nisamehe. Naomba msamaha kwa mambo ambayo nimefanya. Toba ya kweli ndiyo jambo la pili. Heri walio wapole. Baada ya kujua kwamba wewe hauna chochote, baada ya kugundua kwamba wewe ndiyo uliyefanya mwana wa Adamu akafa, na baada ya wewe kugundua na kupatwa na huzuni, hakuna wakati ambapo utakuwa na kiburi, kujiona kwamba wewe ni mwema kuliko wengine. Ni wakati wa kushuka chini na kuwa mpole na kujua kwamba Mungu na wengine wako juu yako. Ni safari nzito, ni tofauti na jinsi ambavyo binadamu wanavyofikiria. Heri walio na njaa kwa ajili ya haki, kwa sababu watasibishwa. Safari ya Ukristo haimaliziki tu kwa kuona kwamba wewe ni mdhambi na kuonea dhambi huzuni na kuwa mpole. Lazima iendelee katika mchakato inayojulikana kama kutakaswa, ambaye inamaanisha kwamba Mungu badilisha tabia yangu mbaya. Paulo anasema lazima nimsulubishe yule mtu wa zamani kila siku. Lazima ni muombe Mungu anibadilishe. Na napata picha kamilifu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye nataka unibadilishe niwe kama Yesu. Natamani kuwa kama wewe na kidogo kama mimi, kwa sababu mimi nina matatizo. Hiyo ndio safari ya Ukristo. Cha pili ni nini? Baada ya kufanya hivyo, basi utakuwa na huruma, kwa sababu watahurumiwa. Unaangalia, tunaamini kwamba sisi ni wema kuliko wengine, na basi tukawahukumu. Matatizo makubwa katika kanisa siku hizi ni hukumu.
Na kwamba oh, unajua fulani anafanya hivi na ule mtoto yule pale anakunywa madawa ya kulevya na mambo kama haya. Licha ya kuwalisha walio na njaa na kujiona we mwenyewe na kuona jinsi ambavyo wewe ni mtu usiofaa, je, unadhani kwamba wao ni wabaya kukuliko? Kwa nini usiwahurumie? Kwa sababu Mungu alikuonea huruma wewe. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba unapotembea katika safari hii na ukaweza kutubu na kuionea dhambi yako huzuni, na baadaye ukawa mpole, na baadaye ukamwomba Mungu akubadilishe, utakuwa mwenye huruma na utawaonea huruma wale ambao hawajakuwa na nafasi ya kujua mambo haya. Heri wenye huruma, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Nakumbuka nilipokuja kanisani, nilitoka duniani, nilikuwa ni mtu aliyependa dunia katika mambo yake yote, katika chuo kikuu, na ulazima ufanye mambo zako kufika juu pale, na nilikuwa na mawazo mabaya, na nikamwambia Mungu kwamba sitaki kuwa na mawazo kama hayo, na Mungu atakusaidia ili uweze kutakasa tabia zako na baadaye uwe na fikra nzuri. Hii ni mchakato wa kutakaswa. Ukristo haimaliziki kwa kumjua Yesu. Si vizuri tu kumjua Yesu, na hautaokolewa kwa kumjua Yesu. Si shetani anamjua Yesu? Je, anaokolewa kwa kumjua Yesu? Hapana. Lazima tumkubali Mungu atubadilishe na kubadilisha tabia zetu. Heri wenye kuleta amani, maana wataitwa watoto wa Mungu. Unajua kwamba baada ya kupitia mchakato huu wote wa ukuaji, ndipo unakuwa mleta amani. Je, mpatanishi ni mtu yupe? Mpatanishi ni yule mtu anayekubali amani ya Mungu moyoni mwao. Amani kuu wanayo wale wanaoipenda sheria yako. Hii ni amani ya mbinguni. Inachonishangaza ni kwamba hawa wanasiasa wanachukua heri hii na wanajiwekea wenyewe na wanatoa tuzo kwa ajili yao bila kupitia hatua zingine zile zote katika ukuaji wa Kikristo. Mtu anaye mpatanishi ni yule ambaye ana amani na Mungu. Heri wanaoteswa. Jambo la kushangaza, kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu. Je, Yesu anasema nini cha mwisho hapa? Heri ya mwisho ni nini? Heri wanaoteswa. Ni kumaanisha kwamba ikiwa utapitia mchakato huu wote, ikiwa utaionea dhambi huzuni na ukaomba msamaha, ukamkubali Bwana kubadilisha roho yako na basi ukawa mpole, ikiwa utataka amani ya Mungu katika moyo wako, utakuwa tatizo kwa ulimwengu na watakutesa. Hiyo ni lazima. Na hiyo ndiyo mchakato wa safari ya Mkristo, tofauti na jinsi ambavyo binadamu anavyofikiria sasa. Na mambo ambayo Yesu alifundisha katika bahari ya Galilaya ni mambo makuu ambayo binadamu anayohitaji. Inabidi tuchukue Biblia zetu na tugundue jambo moja. Ikiwa una Biblia ambayo ina rangi nyekundu, lazima ugundue kwamba unapoisoma lazima usome vizuri. Tusisome kama hadithi tu. Ni lazima tusome kwa umakini, kwa sababu ni Mungu anazungumza nasi. Kila neno ni talanta ya Mungu. Kila neno, hata ili wala lile, liko pale kwa sababu ya sababu fulani. Kwa hivyo lazima tuwe makini kwa maneno ya Yesu. Hiyo ni mashua katika bahari hiyo ya Galilaya. Mambo mengi hayajabadilika. Ni mashua walioipata baada ya ukame ya siku nyingi, na ni sawasawa na ile ambayo ilitumika kwa wakati wa Yesu. Na mashua hii ndio Yesu alikuwa ndani na Petro wakati alifundisha maneno makuu. Chukua Biblia yako tena na kusoma neno ya Yesu ukijiambia kwamba ni Mungu anazungumza na mimi. Kuna nguvu katika neno hili. Hili ni kaburi la Lazaro. Hapa ndipo Lazaro alipolala. Ni kaburi lenye giza na ni eneo takatifu. Lakini fikiria kwamba Yesu alimuita mtu akiwa katika sanda, kutoka katika kaburi, akisema kwamba yeye ndiyo ufufuo na uzima. Na alifanya hivi kabla hajakwenda Yerusalemu katika safari yake ya mwisho ya maisha yake. Na alipoikaribia Yerusalemu, huwezi fikiria nini kilikuwa kichwani mwake. Hii ni mji wa Yerusalemu na ina milango mingi yapo, na unapotembea pale wamejenga kanisa la machozi, imejengwa kama chozi, na unapoingia ndani kuna mwanga pale na kuna kuku aliyechorwa hapa akionyesha kuku akikusanya vifaranga vyake, kwa sababu Yesu asema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nilipenda kukukusanya kama kuku akusanyazo vifaranga vyake, lakini hukutaka. Maneno makuu. Yerusalemu, Yerusalemu, wewe uwae manabii na kuwapiga mawe wale wanaotumwa kuja kwako. Mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako kama kuku akusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, lakini hukutaka. Mambo hayajabadilika. Biblia, dunia iko vile vile. Na katika eneo ambalo kanisa lilikuwa kuna msikiti ule pale. Inachoshangaza jengo ya hapa, hii ni mlango kwenda Dameski. Wanaakiolojia wanatuambia kwamba ukuta haipo katika sehemu iliyosimama zamani, kwa sababu Warumi wanasema kwamba wana Golgota yao ndani ya ukuta, lakini Biblia inasema kwamba Yesu alisulubishwa wapi? Nje ya ukuta. Jambo kuu hili. Je, Yesu alisulubiwa wapi? Katika Golgota ya Kikatoliki au nje ya mji? Na hii ni mlango pale juu. Kuna siku moja kukawa na bomba lililopasuka, na Wayahudi walipochimba chini ili kuzuia mpasuko huyo, wakapata mlango huu wa Dameski. Na utaangalia iko pale chini ya mlango wa sasa. Kwa hivyo ukuta uko katika eneo lile lile ambalo lilikuwa. Kwa hivyo ukuta ulikuwa pale ndani. Unapoingia pale utapata hii mlango wa Dameski, na ni mawe haya, ni mawe yale yale ambaye Yesu alitembea pale. Unapotembea katika eneo hili, unatembea katika maeneo Yesu alitembea. Hii ni milango ya Hulda, ni milango miwili ya kusini ya Kihulda, hazikukuwepo hadi sasa. Ilijengwa katika hekalu ya pili kutoka katika karne ya kwanza, yani BCE, hadi karne ya kwanza CE. Asante. Tutasema kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Na milango ilikuwa na mapito yaliyoingia katika hekalu, na milango hii ilitumiwa na Yesu. Siku hizi imefungwa. Utaangalia ukuta pale na majengo mapya. Yesu alitembea katika hatua hizi bila shaka. Na huyu bwana anashangaza, ni picha nzuri, alikuwa na punda wake pale, na kisha nikaona ni vizuri nimpige picha, baadaye nikatoka. Hiyo ni kosa kubwa. Huyu bwana alinirukia na kunitikisa kama gunia ili kuona kama chochote kitaanguka kutoka mifukoni mwangu, na baadaye nikamzawadia kwa kazi yake. Na baadaye rafiki yangu akaja akikimbia na kumuona na akaona, hey, picha nzuri hili, na nikasimama pale na sikufanya chochote, basi akampiga picha na kumtikisa jinsi alivyofanya. Na baadaye huyu bwana akamtikisa mno kama gunia, na akaniambia, kwa nini bwana hukuniambia? Akaniambia, hapana, nilitaka kuona filamu. Hivyo ndivyo wanavyouza katika mji wa Yerusalemu. Anauza juisi huyu bwana, ukitaka kunywa unaweza kunywa. Na hapa ni eneo la Wayahudi tofauti, kuna mambo ya zamani, watoto, vita katika maeneo haya. Hiyo ni mji wa zamani wa Daudi. Hapa ndipo walimkata Isaya vipande viwili. Fikiria kukata mtu kwa vipande viwili, ni mambo ya kikatili. Ili ni kanisa au mjengo ambao unajengwa katika eneo lile ambalo walikula Pasaka. Na hapa ni Getsemane.
Ukienda pale Getsemane, lazima uchague ni Getsemane ipe. Hii ni Getsemane ya Kiorthodox, na upande ule mwingine kuna Getsemane ya Kikatoliki ambapo kuna mizeituni hii, na wanasema haya ni mabaki ya mizeituni ambaye alikuwa katika mlima wa Mzeituni ambapo Yesu alienda kuomba.
Right next to it,
Kumbuka Yesu alisema, nina huzuni kubwa moyoni hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Mathayo 26:38. Baba yangu, kama inawezekana, acha kikombe hiki cha mateso kinipite, lakini isiwe nitakavyo mimi ila utakavyo wewe. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho likamtoka kama tone ya damu likatiririka mpaka chini.
Criticism today
Luka 43:44. Kuna ukosoaji mwingi, kwa mfano filamu ile ya mateso ya Yesu ambayo sio jina zuri, ambayo inaonyesha mateso ya Yesu kama sio sawasawa na Biblia. Hiyo sio mateso ambayo walionyesha. Sijawahi kuiona, lakini nimeweza kusoma kuhusu hilo. Lakini naweza kuambia kwamba Yesu aliweza kuteseka sana, na kisa cha Biblia imeweza kusambaratika. Kwa hivyo lazima uweze kuikusanya na kuangalia katika historia nini kilifanyika. Kilichofanyika kwa Yesu katika shamba hili, alikuwa na msongo mkubwa hadi mishipa ya damu zikapasuka, na ni hali ya kimatibabu ambayo inafanyika, na ni vigumu sana uweze kupona hali hii. Msongo huu ni mkubwa hadi mishipa ya damu ikapasuka na watu hufa mara moja. Kwa hivyo kitu ambacho kilifanyika hivi ndivyo kile kile, na Yesu angekufa hapa, lakini malaika akaja kumtia nguvu kwa sababu ya mambo yaliyokuwa yanafanyika. Biblia inatuambia kwamba wanafunzi wake wakamwacha na kukimbia. Marko 14:15. Kila mmoja akamkimbia. Hapa ni Getsemane ya Kikatoliki, na pale utaangalia mwamba maarufu ambapo aliomba hadi damu ikaweza kutirika pale. Kumbuka kwamba upagani unapenda miamba. Wana maeneo maarufu, wana mapango maarufu, na miamba ilikuwa ni eneo maarufu sana kwa wapagani. Lakini katika Biblia wale wazee wa imani waliweza kujenga madhabahu ya miamba, lakini hawakuabudu miamba, walimwabudu Mungu na walitumia kama madhabahu ili kumtolea Mungu kafara, ambaye ilikuwa ndio inamwakilisha Yesu Kristo. Kisa kingine hapa kuna mwamba mtakatifu, wanasema walimchukua mateka pale, na hizi ni hatua zile ambazo walimuongoza kwa sababu zinaelekea katika nyumba ya Kayafa, yaani sio hekalu lake bali eneo lake la makazi. Na hapa ndio michoro jinsi ambavyo walimuongoza pale juu. Sijui kama alichukuliwa na hizo kamba. Na kanisa hili la Kikatoliki imeweza kujengwa juu ya eneo hili, na ni eneo lililo sawa kabisa. Na hapa ndipo kiti cha enzi cha yule kuhani mkuu. Na kuna mkanganyiko hapa kidogo. Walipomleta Yesu walimpeleka kwa Anas. Anas alikuwa ni baba mkwe wa Kayafas, na yeye ndiye aliyekuwa kuhani mkuu mwaka uliopita. Na kwa sababu kuhani mkuu alikuwa katika familia, huyu kuhani wa zamani alikuwa anaheshimiwa kama kuhani mkuu. Kwa hivyo Biblia huwa inakosolewa kwa maelezo yake, lakini maelezo yake ni kweli. Na wakosoaji wengine husema kwamba hakuna mtu kama Kayafas alikuwepo, na baadaye walipata jiwe lake ikiwa na jina Kayafas kuhani mkuu, na ipo katika historia. Kwa hivyo tukiangalia mateso ya Yesu, inasema kwamba Yesu alihukumiwa mara saba. Kwa Kwa sababu nambari 7 ni ya Mungu, na hawezi kuyachukua haya kwa kusoma tu juu juu Injili. Lazima usome Injili 4 na baadaye ukazishona zote kwa pamoja, kwa sababu zote hazitaji hukumu za Yesu. Kuna wengine zitazungumzia sana Pilato, Injili ingine itazungumzia sana Herode. Yesu alichukuliwa kwa Anas kwanza kwa Anas, na baadaye akaweza kuhukumiwa mbele ya Anas. Na hapa ndipo mtumishi wa Anas alimpiga Yesu kofi, kwa sababu Caiaphas aliweza kumuonya, akamuuliza kitu alikuwa akifanya, na Yesu akamwambia kwamba sijafanya jambo lolote katika siri, waulize hawa yale nimesema, kwa sababu nilihubiri katika masinagogi. Na baadaye mtumishi wa Anas akampiga usoni. Hiyo ndio hukumu ya kwanza. Baadaye wakamchukua pamoja na Anas kwa kuhani mtendaji aliyekuwa Caiaphas. Kwa hivyo Anas na Caiaphas wakawa na hukumu nyingine na Yesu. Kutoka pale wakampeleka hukumu ya usiku, wakawa na hukumu usiku, na Biblia inatuambia kwamba Yesu akaingizwa katika shimo sawasawa na unabii wa kitabu cha Zaburi, na baadaye wakawa na hukumu ya asubuhi, kwa sababu kulingana na sheria yao ni makosa kufanya hukumu usiku. Kwa hivyo lazima uweze kuhukumu mtu asubuhi. Kwa hivyo kulikuwa Anas, Caiaphas, kukawa na hukumu ya usiku, wakaweza kuwakusanya pamoja, na kukawa na hukumu ya asubuhi, na wakampata Yesu na makosa, na baadaye wakampeleka kwa Pilato, na Pilato akaweza kumhukumu, na Pilato hakutaka kuweza kumhukumu, akamtuma kwa Herode, na Herode akamhukumu, na hakutaka kufanya mwenyewe, akamtuma kwa Pilato, wakati ambapo aliwapa Wayahudi wamsulubishe mara 7. Kwa hivyo hili ni eneo la kwanza. Siku hizi ni eneo maarufu ambaye Petro pia anaweza kuheshimiwa na Maria akiwa kama Mungu, na hiyo ni kanisa linaloitwa Blessed Sacrament Chapel. Akapelekwa katika shimo. Hapa ndipo wafungwa waliweza kuwekwa, na hii ni mashimo katika miamba, kwamba mikono ingeweza kupitishwa pale na mkono mwingine ukapitishwa pale na kufungwa, na baadaye ukaweza kuning'inizwa mbele. Ikiwa basi Wayahudi wangekupata na makosa, walikuwa na uwezo wa kuadhibu, lakini hukumu ya kifo hawakuruhusiwa kufanya. Lazima wangeruhusiwa wangepata ruhusa kutoka kwa Warumi, lakini hawakuruhusiwa kufanya hivyo. Wangeruhusiwa tu kumpiga mtu viboko 13 upande zote mbili. Kwa hivyo walimpata Yesu na hatia. Biblia haisemi hivyo, lakini inawezekana kwamba walimpiga viboko 26 mbele na nyuma. Biblia haisemi hivyo. Na hili ndilo shimo ambao wangempeleka mtu chini na ungepelekwa pale uchi. Tunaangalia misalaba ya Kibizantine pale ikionyesha kwamba Wakristo wa hapo awali walikubali kwamba maeneo haya ni ya kweli, na ungeshushwa kutoka katika shimo hili na baadaye ukapelekwa katika gereza hili. Na Zaburi inasema kwamba wamenishusha katika shimo, na jinsi hapo yangefanyika kwa Yesu ili asubiri hukumu la asubuhi. Siku hizi unaweza shuka pale na unaweza tazama. Na baada ya hukumu ya asubuhi ungepelekwa kwa Pilato, basi akawekwa katika gereza hili, na hivi ndivyo ilivyoonekana pale chini. Na baadaye akapatikana bila kosa. Pilato hakutaka kumhukumu kifo, kwa hivyo akamtuma kwa Herode, wakamkejeli, wakampa vazi lake. Biblia inasema kwamba wakavuta ndevu zake, wakampiga usoni, wakamwambia aweze kutabiri nani aliyempiga. Wakamtesa sana katika eneo hili. Hilo linaitwa Lithostrotos, mahala ambapo Pilato alitoa hukumu, na utaangalia michoro pale. Na hapa Pilato akasema neno maarufu, Ecce homo, tazama mtu. Na alikuwa pale akiwa na taji ya miiba, alikuwa amepigwa. Pilato, Biblia inasema kwamba katika hukumu yake ya kwanza na Pilato, alitaka apigwe ili awafurahishe Wayahudi. Ni jambo la uoga. Mapigo ya Kirumi ni mapigo 40 kasoro moja. Kwa hivyo ungefungwa katika nguzo na baadaye ungepigwa mapigo 40 kasoro moja. Na ilikuwa na mijeledi na kulikuwa na mawe pale mbele au chuma, na inasemekana kwamba watu waliopigwa viboko hivi wangekufa kwa sababu ya mapigo, kwa sababu mijeledi ingeingia na kupasua ngozi na kupasua nyama. Na historia inatuambia kwamba watu waliopigwa na mijeledi hiyo matumbo yao yangeanguka chini kutokana na mapigo hayo. Ni hukumu kubwa. Na uwezekano mwingine ni kwamba alipigwa mara mbili, kwa sababu alipopatikana na makosa pale mwisho na kuweza kuhukumiwa kusulubiwa, basi ungepigwa kabla hujapelekwa kusulubishwa. Biblia haisemi kama angepigwa mara mbili, lakini ndivyo ilivyofanyika. Wanasema kwamba Pilato hakukuwepo, lakini kuna jiwe lililopatikana na michoro kwamba inayosema wazi kwamba yeye Pontio Pilato alikuwa kiongozi wakati wa Tiberio. Kwa hivyo hauwezi kupinga historia ya Biblia. Kwa hivyo wengine wanaonyesha alipigwa hivyo, wengine wanasema kwamba alikuwa amelazwa wima katika kuwa amelala chini. Biblia inatuambia kwamba alipoweka taji ya miba na kumpa fimbo ile, na wakachukua fimbo ile na kumpiga kichwani. Neno la Kigiriki linalotumiwa pale linaonyesha kwamba walimpiga tena na tena na tena. Kwa hivyo mateso ya Yesu yalikuwa ya juu sana. Biblia inasema kwamba alitiwa jeraha, na jeraha lilikuwa jeraha moja kubwa. Ilikuwa jeraha moja kubwa kutoka juu hadi chini. Kwa hivyo Yesu Kristo aliteseka kuliko binadamu yeyote aliyewahi kuteseka kwa ajili ya mtu mwingine katika historia ya binadamu. Na ikiwa Mungu hakutuma malaika kumtia nguvu, asingeweza kutoboa. Ndio maana alipoweza kuangikwa msalabani, aliwasamehea wale watu waliomtendea mambo hayo, na ndio sababu alikufa haraka pale msalabani, na wale wengine waliobakia pale walivunjwa miguu yao, kwa sababu ndio ilikuwa njia ya kuhakikisha kwamba wasitoroke msalabani. Kwa sababu ikiwa walikuwa msalabani Ijumaa na hawakukufa Ijumaa, na hivyo basi wangevunja miguu yao, kwa sababu siku ya Sabato wangeshuka chini, na hilo lingekuwa tatizo, kwa sababu hakuna mtu yeyote angewafuata. Kwa hivyo wakavunja miguu yao. Mambo ya kutisha katika siku hizo. Na baadaye Biblia inasema akaongozwa pale Golgota. Ili ni eneo maarufu Via Dolorosa, ambapo alitembea, na kulingana na Biblia aliongozwa nje ya mji. Ni kusema kwamba alitembea katika mlango huu ambaye ilikuwa ni mlango wa kondoo, na baadaye akatoka nje. Mlango wa kondoo ndipo ambapo sadaka ilipelekwa kuchomwa nje ya mji. Ikiwa wewe ni Mkatoliki, basi alitembea pale juu na kuingia Golgota ya ndani. Nitakupeleka kwa zote. Na Biblia inasema kwamba alibeba msalaba wake na akaanguka, na lazima angesaidiwa na mtu fulani akaja akamsaidia. Iye ndiyo Via Dolorosa maarufu. Na unapotembea pale juu, tulikuwa tunatembea pale kupitia mapito ya Hezekia, ambapo tulipigwa mawe. Na hapa ni eneo maarufu ya Kikatoliki, kaburi maarufu, yani kanisa maarufu ambao wanadai kwamba Golgota ilikuwepo.
Wakatoliki wanasema kila kitu kipo ndani ya kanisa hilo, kwamba sehemu ambayo msalaba ulisimama na kaburi lile lilikuwa kwa pamoja. Katika eneo moja kuna matunda hayo ambayo yanapishana kama vile yalivyo katika kanisa za kipagani, na kuna mwingiliano wa kipagani. Unapoingia katika Golgotha ya Kikatoliki utaangalia mambo tofauti pale. Kuna mawe pale takatifu, na huyu bwana anabusu saruji hii, na wanasema kwamba hapa ndipo walipoweka mwili aliposhuka kutoka msalabani, na hapa ndipo kaburi, na hapa ndipo wanasema kwamba alizaliwa, alizikwa. Na ikiwa basi utaingia ndani na ukamuomba yule kasisi, atakubariki na utasamehewa kwa siku nyingi. Ni eneo dogo, na Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna jiwe kubwa pale mbele, na wanasema ni eneo ndogo hili, linashangaza. Angalia, ni eneo hili, ni eneo dogo. Angalia mishumaa hiyo ni midogo mno, na hiyo inatosha hivyo. Ukipanda juu pale katika kanisa, unaingia katika eneo ambayo watu wana heshima kubwa, na wanasema Golgotha ilikuwa pale, na hapa kuna sanamu za Yesu na wanawake wakiwa na dhahabu na fedha, na ni eneo ambalo wanasema msalaba ulisimama. Kuna Golgotha ya Kiorthodox ambayo ilikuwa karibu hapo, na unaweza weka pesa zako hapa ama upande ule mwingine. Na unapoingia katika eneo hili unapata mibaraka ya kipekee, jambo ambayo usingekosa. Kwa hivyo tukaingia pale tuangalie kama tungepata mibaraka. Na hapa kuna mwamba ambao wanasema ndio fuvu la Golgotha, ndani ya Golgotha. Na hapa wanasema ndio fuvu. Hiyo ndio Golgotha ya Kikatoliki ambayo ina mahujaji wengi duniani. Unapopita kupitia mlango huo wa kondoo pale nje, utakumbuka kwamba ukuta upo katika eneo lile lile ambayo lilikuwa kulingana na wanaakiolojia. Basi una tatizo ukiwa katika Golgotha ya Kikatoliki. Biblia inasema aliweza kusulubiwa nje ya mji, kwamba wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwa ajili ya wachache ndani ya mji. Kwa hivyo unapotoka nje utaangalia mwamba huu mkubwa ambayo ina sura ya fuvu, na pale juu kuna makaburi ya Waislamu. Inaitwa eneo la fuvu. Hapo zamani ilikuwa ni eneo la machimbo ya mawe. Ni eneo la machimbo ambapo Suleimani alichimba mawe ambayo yalitumiwa kujenga hekalu. Kwa hivyo wanasema kwamba bonde hili ilikuwa ni sehemu ya mlima iliyotoka kulia kwenda kushoto, ambayo ilikuwa ni mlima ule ambao hekalu ilikuwa. Na inashangaza kwamba hili ni eneo ambalo Abrahamu kwa mfano alitoa kifo cha mwana wa Mungu kupitia kutoa kafara Isaka, lakini Mungu akamwambia hauwezi toa mwana wako, nitawapa mwana wangu. Kwa hivyo ni mlima ule ule, jambo la kushangaza. Kwa hivyo ina maana fulani kwamba Yesu alikufa katika mlima huu. Mungu ni pendo. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa kipekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. 3:16 Yohana. Nje karibu hapo katika sehemu ya chini ya mlima huo kuna kaburi, na wakachukua mwili wa Yesu wakaiweka sanda na kuitia manukato.
Kwa sababu katika eneo ambao walimsulubisha kulikuwa na bustani na kulikuwa na kaburi ambayo mtu yeyote hajawahi wekwa ndani. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Ni tofauti na ile ambayo iko ndani ya mji. Ukiangalia ni bustani mzuri. Hii ilikuwa ni eneo la bustani, na hapa kuna eneo la kutoa mizabibu na ni bustani nzuri, na utaangalia eneo la kutoa mizabibu. Na baada ya kuchimba kwa kujenga nyumba, wakapata eneo hili na kutazama, kulikuwa kuna kaburi, na mbele ya kaburi utaangalia ukuta, na ndani ya ukuta hiyo ambayo ilikuwa kama mtaro, kulikuwa kuna jiwe kubwa ambao wangeisukuma mbele ya kaburi hilo. Na ukiangalia ndani, lazima uangalie ndani kwa kuangalia moja kwa moja, na utaangalia kuna kaburi ambalo halijamalizwa, kwa sababu Biblia inasema kwamba ni kaburi ambalo halijamalizwa. Na Biblia inasema kwamba wanafunzi waliinama kuangalia nini kiko pale mbele, na hivyo basi waliangalia pale, wakaangalia kaburi lile pale na kuangalia kwamba ilikuwa ni wazi. Ni sawasawa na maelezo ya Biblia. Katika eneo hilo kuna mmea huu hapa ambayo ingeweza kufanya mtu asisikie uchungu, na hapa ndio walichanganya na kumpa mtu, na Yesu alikataa kunywa kinywaji hicho. Na kuna hii ni moja ya mawe makubwa yaliyokuwepo zamani. Kwa hivyo hapa ni eneo labda ambayo Yesu alizikwa, na utaangalia mtaro huu hapa, na utaangalia kulikuwa na jiwe kubwa pale ambayo ingeweza kusukumwa. Hiyo ina mantiki fulani kuliko Golgotha ile nyingine. Ukiangalia ndani iko hivi, na watu wanaamini kwamba ni eneo takatifu, na wanakuja huku wakiomba na wakitoa heshima, lakini juu yake imeandikwa hayupo hapa, amefufuka. Na hiyo ndio jambo sasa. Hayupo hapa, amefufuka. Mungu wangu, sitaki kwenda kumtafuta katika maeneo fulani. Amefufuka, naweza zungumza naye popote, popote alipo, kwa sababu anaweza kunisikiliza, kwa sababu yeye ni ufufuo na maisha. Na yeye ambaye ataniamini hata kama amekufa ataishi tena. 15:25 Yohana. Ni kwa neema mumeokolewa kupitia imani. Waefeso 2:8. Unajua kwamba dini ambayo inatumia vitu vya kuonwa ni tupu unapokuwa umempata Yesu Kristo. Hiyo ni mlima wa Mizeituni na kuna kanisa pale, na wanasema ni eneo ambalo Yesu alipaa mbinguni. Na hii hapa ni milango ya dhahabu imeweza kufungwa, na pale nyuma kuna hatua ambazo zinaelekea katika hekalu, na hapa kuna makaburi ya Waislamu tajiri, na wanaamini kwamba Yesu atakaporudi atakuja hapa na milango hii itafunguka. Wanasema Imam Mahdi yule Masihi, kwa Wayahudi ni Masihi na Wakristo ni Yesu. Wanasema lengo haya yatafunguka, na kwa sababu wamelala hapa, kwa sababu walikuwa na hela nyingi, wataweza kufufuliwa kwanza na watakuwa wa kwanza kuingia katika mji huo. Je, unadhani itafanyika hivyo? Sidhani. Kwa sababu ikiwa wangejifunza heri, wangejua nini inafaa wafanye ili kumuona Yesu. Lazima tuone huzuni dhambi zetu, lazima tutubu dhambi zetu, lazima tumuombe Yesu atubadilishe, na lazima tutembee sawasawa na kanuni zake. Na baadaye hatuhitaji mlango huo. Tuna mlango mwingine. Ni mlango zilizo na dhahabu, na ni mlango wa Yerusalemu ambao umejengwa na Mungu. Sijui kama kutakuwa na ufufuo wowote wa kwanza hapa. Sitaki kuhukumu, ni Mungu kuweza kuhukumu. Lakini hapa wanasubiri ufalme wa dunia hii. Siusubiri ufalme wa ulimwengu, nasubiri ufalme Wa mbinguni, Yerusalemu kutoka juu. Je, hii sio msikiti ule mkubwa? Hapa ndipo watajenga hekalu, na ukiingia ndani pale kuna mwamba ambaye Muhammad aliendea juu. Lakini upagani na ukweli ni tofauti kabisa. Hivi ndivyo Yerusalemu ilivyoonekana usiku, na hii ndio nyumba iliyochomeka na mabaki yake. Katika mwaka wa 70 AD Warumi waliharibu Yerusalemu na kuichoma, na ni mfano wa kuharibiwa kwa ulimwengu unaokuja wakati Mungu atakaporudi. Lazima tuchague upande ambao tutakuwa, labda katika nyumba iliyochomeka au katika ufalme wa Mungu. Lazima tufanye uchaguzi, na suluhisho moja ni hii: yeyote aliye na mwana wa Mungu ana uzima huo, asiye na mwana wa Mungu hana uzima. Na waandikieni mpate kujua kwamba mnao uzima wa milele, ninyi mnaoamini kwa jina la mwana wa Mungu. Uchaguzi ni wetu siku ya leo. Tunaweza bakia na vitu vya ulimwengu huu, tunaweza bakia na maeneo yetu takatifu yaliyo muhimu kuliko Mungu, au tunaweza jenga uhusiano. Lakini gharama ni ubinafsi. Lazima tuache na tuombe Mungu atupe tabia ambayo inaweza kuelewa na kutembea na kuwapenda majirani zetu kama jinsi tunavyopenda. Na lazima tumfanye Mungu awe mkuu katika maisha yetu, kwa sababu bila yeye sisi ni bure. Amina.